Serikali ya kitaifa hasa idara ya usalama itashirikiana kwa karibu na serikali ya kaunti ya Bungoma ili kuhakikisha kuwa visa vya wizi wa vifaa vya shule za chekechea vinadhibitiwa. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi viti 2000 vya wanafunzi wa chekechea kwa walimu wakuu wa shule za msingi katika wadi ya Chesikaki na bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, chifu wa kata ya Chesikaki Maurice Wetala amesema kuwa ameweka mikakati itakayohakikisha kuwa hakuna kisa kitakachoripotiwa cha wizi wa viti na vifaa vingine shuleni, akisema kuwa viti hivyo vitasaidia kuimarisha msingi wa elimu eneo hilo.
Ningependa kuhakikishia kwamba sisi kama serikali ya kitaifa tutapatia ushirika ulio bora, hasa usalama wa hizi vifaa ambavyo tumepatia shule zetu, na tunataka tuombe kwamba tutaendelea kushirikiana na county government ili kwamba watoto wetu na hasa eneo hili la Chesikaki kuendelea mbele. Nataka nishukuru our governor na county government kwa juhudi ambazo wamekuwa nazo ili kutekeleza haya majukumu kwa watoto wetu walio wadogo. Natumai msingi wa masomo ni katika awamu hii ya chekechea, na imekuwa vyema iwapo watapata mazingira mazuri ili wakapate msingi ulio mwema kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Na niwaahidi kwamba eneo hili linaenda kuongoza katika hali ya elimu kwa vile watakuwa wamepata mazingira yaliyo mazuri sana. Mheshimiwa wetu, nataka kusema asante sana kwa sababu sio rahisi, na bali kupitia kwa nguvu zako, kupitia kwa juhudi zako tumepata hizi viti ili kuboresha hali ya elimu katika eneo hili.
Wakati wa huo, mwakilishi wadi ya Chesikaki Jacob Sero amesema kuwa afisi yake imo mbioni kuboresha miundombinu hasa ujenzi wa madarasa mapya kwa shule zote za chekechea eneo hilo. Mwakilishi wadi hiyo aidha amewahakikishia wanafunzi na walimu kuwa afisi yake imo mbioni kukarabati barabara ili kuwezesha kufika shuleni kwa wakati mwafaka haswa wakati wa mvua.
Tuka hapa siku ya leo kwa sababu moja ya kuhakikisha kwamba tunapeana viti kwa watoto wetu wa darasa la chekechea, ambapo tulionelea kwamba katika wodi yetu ya Chesikaki watoto wengi hawana vifaa ya kukalia wakati wanaandika. Wengi wanakaa juu ya mawe, wengi wanaketi chini na nachafua nguo zao na wapate nafasi vizuri ya kuandika. Na mwalimu anakuwa na wakati mgumu kuhakikisha kwamba yale ambayo amepanga afundishe haingii kwa watoto kwa vile hawajapata ile environment mzuri. So kama MCA ward hii nimehakikisha kwamba watoto wanapata viti. Nataka kila mtoto apate kiti, na baadaye mwaka kesho tupangie, tuhakikishe kwamba pia kila mtoto anakuwa na meza ambapo itakuwa complete, maana kiti peke yake bila meza kazi haitakuwa vizuri. So hiyo ndio mpango ambayo tunayo, na nadhania wazazi na walimu watafurahia hii mpango. Tuhakikishe kwamba ECDs wetu wanakuwa kwa nafasi mzuri. Najua kuna mpango ya madarasa kujengwa ambayo iko ongoing. Tumefanya kwa mashule kadhaa na zimebaki mashule chache ambapo tunaendelea mwaka kesho kabla ya kwenda uchaguzi ya 2027 tutaweza kumaliza kujenga hizo madarasa. Tuhakikishe kwamba kila sehemu inakuwa njia nzuri ya kupitika. Kama mwaka huu tunaenda kumaliza ile njia ya Chebinyin kwenda mpaka Jesiwa ili watoto watembee vizuri. Pia kuna hii njia kutoka hapa Mlatio kwenda mpaka Stockleft mpaka kwenda Kimama, hiyo pia tunaenda kutengeneza. Kuna njia pale Mbakasi inapita nyuma ya Melon mpaka kwa Mzee Kajila, hiyo pia tunaenda kutengeneza. Upande ya Mlimani kuna njia kutoka kwa Kishero mpaka Kamarang, na pia mto ya Emanang mpaka Kamarang pia hiyo yote inaweza kutengenezwa. Pale Kipti tuko na tumelima barabara imebaki tumaraming, alafu baadaye tuchukue njia moja inatoka hapo Kipti iende mpaka Kamarang. Hiyo pia itafanyika mwaka huu, na najua kwamba walimu hawatakuwa na shida kwenda shuleni. Hatutaki walimu wafike shuleni kama umeanguka barabarani, maana sehemu yetu ni milima milima.
Matope inaharibu heshima ya walimu. So haya ndio mambo ambayo tunayo. Maji tutaangalia tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapata maji vizuri ya kunywa na pia kuoga, kwa maana kuna program ya cleanliness katika hiyo mashule.
Baadhi ya walimu wakuu na wazazi wamepongeza juhudi ya serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kuhakikisha kuwa viti hivyo vinapatikana, ikizingatiwa kuwa wanafunzi wengi wamekuwa wakilazimika kuketi sakafuni.
Ako na mke na ako na watoto. Na wakati unaondoka kama mwanaume au mama,
Wamepata mkutano ya ghafla, iko cabinet meeting ambapo
Willy Khaemba, Kurunzi, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.
Waliweza kuketi na wakakumbuka watoto wetu wadogo wa chekechea, wametuletea viti, tunasema shukrani. Kama vile ambavyo tunaelewa, watoto hawa ni wachanga, mifupa yao bado ni changa, inahitaji nafasi nzuri ili wanapoanza kujifunza kuandika, inafaa waweze kupata viti, vile viti ambavyo tumeweza kuona hapa. Pia wanahitaji wapate meza ili muscles yao inavyoendelea kukua, uandishi wao unakuwa bora.
Watoto walikuwa wanakaa kwa vumbi, wanaandikia kwa vitabu kwa vumbi, na wazazi walikuwa wananunua vitabu kila siku kwa sababu ya kuweka vitabu chini kwa vumbi ndiposa waandike. Na vile vile watoto wetu walikuwa wanakaa tu chini kwa vumbi, na kila siku wanapoenda nyumbani mavazi zao za kuja, sare zao za shule zilikuwa zinachafuka kila siku.